Kibiti mpaka Ikwiriri, Kilimani mpaka Nyaminywili, Nyamatimbwa nyakanya ugasa, Nyankebega nyakanya wambo, Mkongo mpaka Miwada, Utete mpaka Nyamwabe.
Nikukaribishe Mheshimiwa mbunge na msafara wako wa kiserikali na wa kichama. Karibuni sana. Lakini pia nitoe shukurani kwa wananchi wa vijiji viwili kwa mahudhurio mazuri wa mama na wa baba. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sitoi hotuba, bali leo nitadhihirisha uwepo wetu kwa maana Daktari Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuwepo kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye jimbo hili la Kibiti, kwa maana wilaya ya Kibiti, Mheshimiwa mbunge wetu sana, lakini nitadhihirisha kuwepo kwake ndugu Yusuf Saidi Mpili, diwani wa kata hii ya Mbuchi. Nini nachokwenda kukidhihirisha? Kuingia kwetu kwenye madaraka haya ambayo ridhaa mmekwenda kutupa, yale yaliyofanyika mwaka 2020 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri na kukubali nimekwenda
Zilizotekelezwa kwenye miradi ya kata hii ya Mbuchi, tumekwenda kupata fedha bilioni 8 milioni 435 laki 3 63 277.38. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekwenda kupata fedha milioni 12 laki 5, tumekwenda kukamilisha darasa pale kijiji cha Mbuchi, na kwa sasa ndugu mgeni rasmi linakwenda kutumika darasa hilo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Twaha Mpembeni? Nani kama Yusuf Saidi Mpili? Sio hiyo tu, mgeni rasmi, tumekwenda kupata fedha. Mheshimiwa diwani wa Mtawanya, hizo salamu, tumepata hizo bilioni 8 milioni 435 laki 3 63 laki 2 77.38. Nikiingia kwenye mchanganuo ndio nikakwambia tumekwenda kupata fedha milioni 12 na laki 5, tumekwenda kukamilisha ujenzi wa darasa moja la shule ya msingi pale Mbuchi, na kwa sasa watoto wanasomea darasa hilo, ndugu mgeni rasmi. Lakini sio hiyo, ndugu yangu Mayatoka, umekwenda kuzungumza, tulipata fedha wakati wote wa diwani kwenda kutengeneza daraja la Mbuchi, lakini fedha ile ilikuwa kiini macho, ni kweli. Sasa nikwambie, chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, chini ya Mheshimiwa mbunge wetu sana Twaha Mpembeni, tumekwenda kufocus kwenda kupata fedha milioni 600 na watoto wake juu, bado kidogo kutimia bilioni 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa sasa daraja hilo tunalitumia Mbuchi Ngwela. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mpembeni safi! Sio hiyo tu, katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi, inuka nikuone, amekwenda kueleza kwa sasa hatuna tena kusema Hassan Mungula keshafunga kukapuka tu nini, daraja ndio hilo. Lakini tumekwenda kupata fedha milioni 700, tumekwenda kuifungua barabara ya kilomita 7 Mbuchi hapa kwa Saidi Kibamba kwenye karabati daraja lipo kwa sasa. Basi limeingia jana usiku na itegemea leo litoke, lakini katibu wa CCM anasema bado barabara tunataka masika na kiangazi, bado ina changamoto, imeumia kitu, imeondoka kitu, imeshindwa kuondoka leo. Ndugu mgeni rasmi, chukua hilo.
Lakini sio hiyo tu, Mheshimiwa Mbunge, tumekwenda kupata fedha milioni 15. Tumekwenda kutekeleza ofisi ya tarafa. Kwa sasa tarafa mwenyewe nilimtambulisha yule pale, anakaa kwenye ofisi, ana viyoyozi, maisha mengine yanaendelea. Lakini sio hiyo tu, tumekwenda kupata fedha kwa kijiji hiki kilikuwa hakina huduma ya jamii kwa maana zahanati. Kwa sasa tumekwenda kupata fedha milioni 50. Hivi sasa, ndugu mgeni rasmi, wa zahanati hiyo Mwera Magharibi, hata mimi mwenyewe nikiugua homa napata matibabu hapo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Twaha Mpembenwe? Nani kama Yusuf Said Mpili? Haikuishia hapo. Tumekwenda kupata fedha, tumekwenda kutekeleza mradi wa box karavati daraja milioni 998 milioni 720,000. Wallahi ndugu mgeni rasmi, ukiwa pale kwenye box karavati daraja, yani mimi nikipeleka pale najikuta kama niko nje ya Mwera. Ndugu mgeni rasmi, hatukuishia hapo. Kwa mapenzi yako, kwa huruma yako, nimekwenda kushirikiana na wananchi kupitia kata hii ya Mbuchi. Tumeanzisha ujenzi wa sekondari ya kata. Wewe binafsi umekwenda kutupa fedha katika maeneo mbalimbali. Awamu ya kwanza ukatupa fedha milioni 1, ukuishia hapo, ukatupa fedha milioni 400 kwa ajili ya kumlipa fundi, ukuishia hapo, ukatupa mifuko ya saruji 250, ukuishia hapo, ukatupa lola za nondo 70, ukuishia hapo, ukatupa mifuko 60 ya sementi. Nani kama Mpembenwe?
Hakuna!
Nani kama Mpembenwe?
Hakuna!
Hakuishia hapo. Nilimueleza Mheshimiwa Mpembenwe, pamoja tumefika Linka, kwa maana ya Gebo, tunahitaji shule ile watoto hawa na wazazi hawa wenzangu, tuondoe ile changamoto ya kwenda kupata elimu Mtanga, kwa maana Mtanga Delta. Sasa basi, endelea kupambana, endelea kukamata mkono. Akasema Mpili, tulia. Kwenye bela yake ya mfuko wa jimbo, mwisho mwenyekiti wa kikao, wananchi mashariki na magharibi, niwaambie milioni 60, akafunga macho tu namna hii, akatwenda kutupa milioni 36. Mnisikie vizuri, milioni 36,651,000. Nani kama Mpembenwe? Nani kama Twaha Mpembenwe? Hivi jamani, mie muone jambo kubwa hilo? Lakini wakumbushe kitu, Mahela Salum Toka ametoka kusema huyo mheshimiwa Mpili akiwa na jambo lake huyo, sisi hatupigi kelele. Hivi mfuko wa jimbo ule, kama ningekuwa mimi sina mashirikiano na madiwani hawa 22, hivyo kwenda kuelimia ile milioni 36,651 zije huko. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa mashirikiano wanaonipa, kwa kweli Mungu atawabariki kutoka hapa duniani mpaka kesho ahera. Sasa basi, wataalamu wetu wa halmashauri wakakaa kitako baada ya ile mfuko wa jimbo milioni 36,651,000, nini watumie walichoelekeza ujenzi wa vyoo matundu 10, mnara wa simtenki moja hapo sekondari. Wakati nimekwenda kupata fedha hiyo ya mfuko wa jimbo, nikapokea nakala ya barua inaeleza, na kama nyinyi mashahidi mtaniambia, tumekwenda kupata fedha kutoka kwenye serikali kuu kwa ajili ya kufanya finishing madarasa hayo matatu ya sekondari na ofisi ya 4 ya sekondari hiyo, milioni 37,500,000 kutoka kwenye serikali kuu. Ndugu mgeni rasmi, kwenye eneo hili weka katika kumbukumbu, hiyo hela itakaipitie shule ya Mtanga Delta, shule mama. Lakini mpaka hivi nazungumza hapa, ndugu mgeni rasmi, hiyo hela haijashuka. Sasa hii naieleza ni sehemu ya changamoto, lakini nafahamu uwezo wako, ujemedali wako wa kujenga hoja katika chombo kile cha kutunga sheria. Mimi naamini tutakwenda kutoboa. Sasa basi, fedha ile iliyokuwa inaeleza tujenge tundu za vyoo 10, mnara wa simtenki mmoja.
Mimi kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata hii ya Mbochi nikasema hamnitani hivi, ninachimba vyoo ndugu mgeni rasmi, najenga mnara wa simu ndugu mgeni rasmi, jengo lile halijafanya finishing, linatosha. Nikabadilisha gea angani. Nataka nikwambie mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, badilisha gea angani na kinachotokea ndio kile pale. Marea toka kwenye hili kuwa mkweli. Wewe ni mwenyekiti wa, ni mjumbe wa kamati za huduma za jamii. Uliona nini tarehe 24 ya mwezi huu wa uliopita? Sio shughuli. Ile hela imeonekana imetumika, wewe kuwa kweli. Haijatumika kwa sababu imebadilisha gea angani. Na ndio maana kinachoendelea kile pale, na mgeni rasmi ndani ya ratiba yake atakwenda kagua. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi na taasisi mbalimbali ikitokea miongoni mwako, ikiwepo uchimbaji wa maji wa visima vivope vya kutumia pampu, lakini pia vya kuzungushwa. Mimi nikupongeze sana, nimeshirikiana nao vya kutosha taasisi hizo za Waturuki na watu wengine. Mashahidi wananchi, kweli uongo, hatuna hivyo visima. Nikupongeze sana kwenye eneo hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini sio hivyo, tunafanya kazi na taasisi ya Camfed. Wamekwenda kutengeneza mfumo wa maji eneo la shule la msingi Mbwera. Kwa sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavuna maji pale kutumia au ndugu zetu kofi. Lakini sio hiyo tu, ndugu mgeni rasmi, tumekwenda kutengeneza umeme wa nguvu ya jua shule ya msingi Mbwera, shule ya msingi Mbwera. Na kwa sasa huo umeme unafanya kazi, lakini sasa umekuja umeme mkubwa, umekuja umeme mkubwa. Lakini tulipata fedha kwa ajili ya kutekeleza huo mradi, umekula kama milioni 6. Solar power pale shule ya msingi Mbwera. Sio hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningepepesa macho hapa, nadhani taarifa ilikwenda kwenye taasisi ya afya. Nitoa mwaliko, lakini sikuona mwakilishi aina yoyote. Nikwambie tu, kituo cha afya Mbwera, na ndio maana Msoma Utezi amesema wanahitaji sasa upasuaji ufanye hapa. Na mimi niwaondoe shaka waheshimiwa wananchi wenzangu kwenye kata hii, nazungumzia sasa kituo cha afya cha kata, niwaondoe shaka, gari ya wagonjwa tumeipokea na iko Kibiti na muda wote, na tunatarajia hiyo gari itakuja. Na mimi naamini sio gari tu ya kituo cha afya Mbwera, ndugu mgeni rasmi, hii naomba uchukue. Gari ya wagonjwa inahitaji ije kata ya Mbochi, kituo cha afya Mbochi. Hatuhitaji si dereva haina, na kwanza ije. Naomba sana, na kwa imani yako na uwezo wako, na mimi utaifanyia kazi. Moja. Pili, tuna mashine ya kufua umeme ina uwezo wa tani 1, iko Kibiti ya Mbwera ile. Hiyo pia nikuombe jemedari wangu uongeze nguvu, vitu hivyo vije.